Leo nina tukio moja ambalo ni tukio la kusikitisha na kwa kweli sio zuri kwa jamii yetu. Ni kwamba hatukuzoea matukio kama haya. Tukio hili ni tukio la mauaji ya watu wawili ambalo lilitokea jana usiku majira ya saa 3 za usiku katika eneo letu la stendi kuu ya mabasi ya hapa Bukoba mjini manispaa. Tukio hili lilifanywa na mtu mmoja ambaye mpaka sasa hivi tunaendelea na uchunguzi, bado hatujamthibitisha au hajatambuliwa, lakini tuna angalau 60% ya utambuzi wake. Mtu huyu ni kwamba alivamia ghafla eneo hilo la stendi, na baada ya kuvamia pale akaanza kuvamia watu na kuwajeruhi kwa kisu. Mtu wa kwanza kuvamiwa ambaye ni marehemu, kwa maana kwamba alifariki pale pale, ametambulika kwa jina la Geoffrey Kobadi. Huyu ana umri kati ya miaka 30 au 35, ni dereva bajaji. Na huyu marehemu kwa bahati mbaya sana kwamba alikuwa anatumikia kifungo chake gerezani kwenye gereza letu la Bukoba. Alikuwa ni mfungwa wa kifungo kifupi na ni miongoni mwa wafungwa ambao walibahatika kupata msamaha wa Mheshimiwa Rais ambao ulitoka juzi katika maadhimisho ya siku ya uhuru, na kwamba maafa haya yalimkuta alikuwa kazini eneo hilo la stendi akiwa ameegesha bajaji yake. Ghafla huyu mtu akatokea huko alikotokea, akamvamia na kumjeruhi sehemu ya tumboni, jeraha kubwa ambalo lilisababisha madhara makubwa, sababu lilisababisha sehemu ya utumbo ikatoka, na akamjeruhi pia na sehemu za kwenye paji la uso, na kutokana na ukubwa wa jeraha hilo hakuweza kuendelea kuishi, alifariki pale pale. Sasa baada ya kufanya kitendo hicho, huyo mtu aliendelea tena kuvamia watu wengine eneo hilo hilo na kusababisha taharuki kubwa, hofu, na watu walianza kukimbia ovyo. Na katika vurugu zake hizo aliweza pia kujeruhi watu wengine watano. Watu hawa watano ambao wametambulika, mtu wa kwanza amefahamika kwa majina la Michael Bukerebe, ana miaka 26, ni fundi magari. Na mtu wa pili ni Salum Athumani, huyu ni fundi pia wa magari. Lakini mtu wa tatu ambaye naye alijeruhiwa anaitwa Jaria Abdi, ana umri wa miaka 40. Huyu ni wakala wa kukatisha tiketi maeneo ya stendi hapo. Na mtu wa nne ni Jimmy Mike ne Mashairi, ana umri wa miaka 45. Huyu ni kondakta wa mabasi. Na mtu wa tano ni Nasri Abdalla, ana umri wa miaka 19. Huyu ni fundi pia wa magari. Kwa mujibu wa mashuhuda ambao walishuhudia, kama nilivyoeleza kwamba jana hiyo majira hayo ya saa 3 muda huo wakiwa maeneo ya stendi hapo ndipo alipotokea mtu na ghafla akaanza kuwashambulia watu. Kwa hiyo marehemu wa kwanza Kufikwa na matatizo, huyu anaitwa ni Geoffrey Gobati, umri wake ni kati ya miaka 38 hadi 35. Bado tunaendelea kufuatilia utambuzi wa huyu mtuhumiwa ambaye naye ni marehemu, kwa sababu baada ya wananchi kuona hali hiyo walimvamia na wakaanza kumshambulia pia kwa kutumia silaha za jadi hadi alivyo poteza nguvu. Na bahati nzuri kwamba askari wetu baada ya tukio hili, kwa sababu lilileta hali fulani, askari wetu waliokuwa doria mtaani, lakini pia taarifa zilikuja mara moja hapa kituoni. Askari walifika hapo mara moja wakatuliza hiyo hali na wakamchukua huyu mtuhumiwa, lakini wakati anapelekwa hospitali hakufika hospitali, alifia njiani. Kwa hiyo naye amefariki. Wote ambao ni marehemu wawili, wote walikuwa wafungwa, lakini muuaji pia ambaye ameuawa na wananchi, naye tuna asilimia kubwa kwamba alikuwa mfungwa pia na ametoka katika msamaha huu. Tunachofuatilia ni kumtambua zaidi kwa majina na pia kufanya upelelezi wa kina kujua chanzo cha yeye kuamua kufanya tukio hili.